Jiulize swali lifuatalo. Kitu gani cha muhimu kwako? Unathamini nini kwenye maisha yako? Mambo gani huwa unayafanya unafurahia na yanakupa motisha? Sijui kama mmenielewa. Mnanielewa? Mkichoka mnaniambia mwalimu tukomee hapo. Mimi nitafundisha leo mpaka mkutano wa hadhara utaanza. Msiponiambia simama, simami leo. Kwa sababu mimi nafundisha siku moja, wenzangu wameanza tangu Ijumaa ngapi? Mnaserebuka tu, mnaserebuka tu. Lakini mimi nataka niwafundishe roho ya uchumi wa kanisa. Sema amen. Na haya mambo ndio ya msingi. Wakristo warokole ni wamekuwa wavivu. Yaani kazi yao ni kuomba. Anaanza asubuhi kijana wa watu, saa 6 anaenda kwenye familia ya mtu. Hodi, Bwana Yesu asifiwe mama Johnny, amina. Habari za hapa, nimeona leo mtumishi wa Mungu nije nikuone asubuhi hii. Maana jana niliwiwa sana kuja kukuona leo. Anakaa pale anasubiri chai, anakunywa. Akimaliza kunywa, anaanza kuleta habari za Injili, walikoenda, walifanya vitu. Saa 8 mchana anakula. Akimaliza pale, anawaza sasa kwamba inakuwaje. Baada ya hapo anaona kwamba alikuwa kwa mama John. Anaenda sasa kwa mama nani? Sijui kwa mama Emelida, sijui Emelida. Anaenda huko. Atakaa. Hodi. Amina. Akifika tu pale, oh, tuliitie jina la Bwana. Wanaliitia jina la Bwana, wanaliitia. Akimaliza pale anakula, anakaa mpaka anakula cha usiku. Anarudi nyumbani. Sasa watu makanisani wanakuwa wamekuwa maskini. Tabia mbovu. Wanafikiri kuomba tu. Kuna wengine anakuja asubuhi tu, wewe uko nyumbani huko kama mchungaji unashikia vyombo vimewaka. Titi saa 4 asubuhi. Unasema hii saa 4 nani kaingia mle? Oh, yuko Juma mle ndani. Wewe Juma, tangu asubuhi kuna wimbo nilikuwa nauwaza beat nimeuota. Anapiga hapo. Mpaka mwisho mnaivisha kuna mnasema mtu muitani na Juma, mnamuita anakuja anakula. Akimaliza anarudi kupiga. Sasa hatuwezi kwenda hivyo, kanisa linatakiwa liwe na hela. Yesu asifiwe. Liwe na hela. Mkisema jamani bati, unasema mimi nitaleta bando 2. Mwingine anasema mimi kwenye biashara nitaleta kadhaa. Kanisa linajengwa kwa siku, hata mwezi tu limeisha. Lakini ulokole wenu ajabu ajabu. Ulokole wa sasa hivi akili wapi? Hapa nani? Halafu humu na kwa Yesu hajawahi kuhama humu akaja humu. Kuna wengine wanasema mimi akili yote namwaza Yesu tu. Yesu akali kwenye akili. Yesu anakaa moyoni. Huku yanakaa maarifa ya Mungu aliyokuumba nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sio vijana kama mnanipata. Kwa hiyo niendelee niseme hivi. Kitu gani cha muhimu kwako kwenye maisha yako huwa kitu gani cha muhimu zaidi? Halafu unathamini nini kwenye maisha yako? Halafu mambo gani huwa unayafanya unafurahia yanakupa motisha? Yaani kitu gani ukikifanya huchoki? Hiyo ndio biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kingine, unapenda nini? Unapendelea kufanya nini? Hupendi nini? Kuna mtu anapenda kufundisha haijapata kutokea, si ndio? Yaani kwake kufundisha, kama mimi napenda kufundisha. Kwa hiyo wewe ni mwalimu, tafuta namna ambavyo kama bado kijana uwe mwalimu. Kuna mtu anapenda kuimba, si kawaida. Kwa hiyo wewe ni mwimbaji, yaani kila alipo yeye ni kuimba, au anapika, yeye ni kuimba, au analima, ni kuimba. Kwa hiyo wewe yawezekana ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba unapenda kitu gani. Kama unapenda, kwa mfano kuna watu wanapenda kufuga kucha, si ndio? Kuna watu kwa mfano kuna wangapi wanapenda kujiremba sana? Yaani yeye yaani kwake anatamani hata ashinda anajiremba. Kuna wangapi wanapenda hiyo?
Mnapenda? Bora huyu kanyosha, wengine hawanyoshi. Kuna watu urembo kwao, yani urembo kwake ni kitu cha kwanza kwenye maisha. Yani kuna watu yani hata mguu wake ana kijikwaa atasema jamani nimejikwaa hapa. Yani atashinda na uangalia mguu wake. Jamani nimejikwaa. Lakini mwingine akijikwaa anasema anafanya na hivi anaendelea. Na wapo yani yeye hata kama damu zinatoka unaona yani akichoma mwiba unaona na usigina na chini, yani linashindiliwa, anaendelea. Hamjawahi kuona mtu anajichoma baadaye nimejichoma, unamwona anasigina na kusikia anaendelea. Lakini kuna mwingine anakaa na kukaa, yaani Tanzania kakatwa pakubwa sana. Ukimuuliza nini? Yani nimejikwaa hapa, yani kovu hili sijui itakuwaje. Yaani masaa yote. Ukiwa unapenda urembo, biashara yako inaweza ikawa duka la urembo, lakini pia unaweza ukatengeneza saluni. Maana wewe ni hobi yako. Kwa hiyo una uwezo hata wa kwanza, hata akija mtu mnaongelea habari ya urembo na kufuatilia mambo ya urembo, kitu gani kimetoka kipya, kitu gani sasa ukipaka uso unateleza, kitu gani ukikipaka kwenye nani macho yanalegea. Yaani maana ni hobi yako. Maana siku hizi kuna macho akipaka hivi analegea na kulegea macho, anakuwa kama ya blue. Kwa hiyo yule mtu akianzisha saluni au akianzisha duka la nani la vipodozi ni mahali pake, kwa sababu hachoki kufuatilia tabia nani, taarifa za nini za urembo. Kwa hiyo hata ikitoka bidhaa mpya ya urembo, yeye atafanya, atajua kwamba jana wametoa perfume mpya, ataleta dukani. Lakini kuna wengine sasa, wewe duka kama wewe sio unapenda urembo, huwezi ukaenda hujaoga kwenye duka la urembo. Sasa unaweza kumwambia mume wako, nifungulie duka la urembo. Umeoga? Sijaoga. Yaani ulivyovaa, yani kama ndo, yani sijui unataka. Huwezi. Wewe yawezekana anza kuuza mkaa. Sijui kama mnanielewa. Kuna watu hapa tukichunguzana mnamorara Tanzania store, jiko liko mle mle na mkaa uko mle mle na kuku wako mle mle, yani mahindi yako mle mle, yani kila kitu. Sasa unataka duka la urembo, utaliweza? Maana akilala neti hajawahi kutoa. Yaani huwa anaingia kama nani, sijui kama nani, kama paka hivi. Maana alishatengeneza mlango tu. Na wakati mwingine taa haiwashwi, anaenda kwa ramani. Maana yake kwamba akitoka huko usiku anakuja kwa ramani, anaingia moja kwa moja analala. Ukimwambia mbona washaita gharama. Mimi sipendi kuwa nalipa bili. Kwa hiyo taa ilishazimwa yeye. Hata ukiingia naye kijana mwenzako kama unalala naye anakwambia kaa vizuri, kuna manani mavyombo, wewe nifuate mimi. Njoo. Kwa hiyo usiwashe taa, achana nayo taa. Kwa hiyo wanaingia moja kwa anakwambia unanifuata tu. Kwa hiyo watavulia kitandani. Halafu huyo anataka kuanzisha duka la nini? La urembo au saluni. Utaliweza? Lazima ujifahamu. Mnavifahamu vyumba vyenu. Kuna watu hawatandikagi vitanda afanye nini? Yaani kila kitu. Sasa ukiwa hivyo, anzi makorokoro, yaani kila anacholeta. Nguo zote ziko chini, amevua kiatu kingine kiko kule, kingine kiko huku, kingine kiko kule, kingine kiko huku. Yaani kiatu socks anaitafuta mpaka uvunguni haioni. Sasa anataka anzishe saluni. Kuna vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna biashara zake. Unapenda nini kwenye maisha yako? Ukikianzisha hutachoka, kwa sababu ni sehemu ya maisha. Hata ukikiona kipo hakikupi bughudha. Sijui kama mnanielewa. Kama wewe una nguvu, una nini, unapenda makazi za nguvu nguvu, zipo. Kuna kazi hazihitaji nguvu. Wewe kalime, kapasue mbao, anzisha huko, unabeba magogo. Anzisha kazi hiyo, maana unapenda kila eneo nguvu. Mungu alichokiumba, alichokifanya kizuri, kila mmoja na kazi yake.
Na Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapenda nini? Hivyo ndivyo ya unatambua namna ya kujua biashara zako. Sasa niwaulize swali. Sasa wewe umeshaanza kupata wazo kwamba kumbe mimi biashara yangu ni biashara fulani? Umeshaanza kupata wazo? Kwa mfano kuna watu wanapenda kula na kupika. Yaani kuna mtu mwalike kwenye kupika, atakuja saa 1. Au nadanganya jamani? Kuna watu kupika ni hobi yao. Na mimi niwaambie vijana mnaopenda kula, tafuta na mwanamke anayependa kula ili utimiziwe malengo yako. Kuna mtu kwa kupika kwake anaweza kukaa mpaka jioni, jiko halijawaka, sio kwamba hana chakula. Mnafika na kwambia tu karibu mpendwa, za hapa nzuri, za huko nzuri, bora umekuja bwana, nilikumisi. Ulimisi. Anawasha TV. Tuangalie mkanda wa Samsoni. Wanaanza kuangalia